Vimbwanga vya Maisha.
Ikifika wakati wa ile kitu inaitwa Beba Beba Initiative.
Taja polepole. Umesema
Beba Beba Initiative. Mnasikia hiyo?
Tumekusikia. Hivi unasemaje?
Hiyo kitu ikiwafikia muiweke kando.
Unapiga kitu ambayo hujui.
Raila, tayari watu wanaipinga hii ripoti ya BBI. Unawaambiaje?
Si wasubiri kwanza. Wasubiri waone hiyo vile itakuja.
Wale watu na ile kamati ya roho chafu.
Eti BBI ni kamati ya roho chafu? Mbona?
Wanafikiria ati sisi wa Kenya ni wajinga. My friends, kama tutapata referendum ingine, there will be no shortcut.
Unapiga kitu ambayo hujui.
Raila, unajua ngoja ngoja huumiza matumbo. Hii BBI inakuja ama haiji?
BBI inakuja, lakini wengine tayari wanaanza kupinga.
Ni kwa nini wanaipinga?
Kwa sababu wanaogopa ati mambo ya ufisadi itaangaliwa, ndio sababu naona wanapiga kelele.
Kenya hii hakuna wajinga tena, wajinga waliisha.
Habari nzuri hii kwamba wajinga waliisha. Hivi mtu
Mtu hawezi kuja kudanganya tu ati hadithi, oh, unajua, ikaenda ikarudi kitendawili, sijui tumbili alipanda akashuka.
Tumbili? Eti
Ati alafu unapigia tu. Hapana, hapana. Doesn't work like that.
My friend, huoni kwamba pengine wajinga wamejificha kona fulani? Huenda wakajitokeza bwana.
Hapana, hapana. Ama ni aje? Kenya hii hakuna wajinga tena, wajinga waliisha.
Kulikuwa na kitu ilikuwa inaitwa YK92, mnawakumbuka? Walikuwa wanaleta pesa kwa vibuda mingi zaidi.
Nakumbuka hata huyu Ruto ni jamaa ambaye alikuwa katika kundi hilo. Halafu
sasa walikuwa wanakunywa pombe, wanalewa lewa hivi ovyo ovyo.
Mkasemaje?
Tukasema YK ni wajinga, sio? YK ni wajinga, ni werevu hawana. Ukiona wakilewa usidhani ni tajiri. Hiyo ni mali ya umma wameiba toka kweli jama.
Wape wape vidonge vyao, wakimeza wakitema ni shauri yao. Wape wape.
Tumpate mwanafunzi anayekumbuka alivyofanya KCPE na KCSE.
Nikasoma hiyo class 1, nikasoma, alafu after two months
Baadaye masomo yakaendeleaje?
Nikasoma mzuri, lakini sikusikia vitu mingi. Na abachada nilisikia.
Ukasikia mpaka gani?
Mpaka ya efaga nilikaa nisikia, alafu na nyanye nyonyonyu nikasikia pamoja na lali lilolu. Na zingine ilikuwa napita pita mimi. Lakini nikasoma.
Naambiwa unataka kuwa rais. Songa pale mbele upewe nafasi uongee na Wakenya.
Wakenya mupo? Tupo. Wakenya mupo? Tupo. Mimi kama presidential candidate 2044 Ogina Koko. Yes. Nataka nimwambie watu wa Kenya wote leo. Yes. Hii ndio polisi yetu. Yes. Ni manifesto yetu. Yes.
Tuambie, ukichukua urais itakuwaje?
Mimi nikichukua kiti ya urais 2044. Yes. Nataka Kenya inibadilishe Kenya kabisa.
Yes. Utakapokuwa rais unatakaje?
Nataka kama bibi yako aliwacha class 8. Yes. Na wewe uliwacha class 4. Yes. Nitachukua 4 yako naongeza na 8 ya bibi yako. Yes. Hiyo ni 10 na ngapi?
12. Halafu
napatia nyinyi certificate ya form 4. Sasa mwenye aliwacha class 4 atachukua photocopy. Yes. Alafu mwenye aliwacha class 8 atachukua original.
Sasa wale ambao wanakuja hapa wanakimbia, kila mmoja anakuja na manifesto.
Huyu anayesema atawania mara 2024, mara 2044, ameiba siri za mpango wako ama?
Mpango yenyewe sisi ndio tulikuwa naye.
Kwa hivyo sera za wengine ni
takataka.
Takataka yote hiyo.
Labish.
Hiyo ni kama tu ile nini, wasiwasi wa nywele.
Mbona unasema wasiwasi wa nywele?
Ile jamaa mmoja alitufundisha sisi mambo ya wasiwasi ya nywele.
Aliwafunzaje?
Ati nywele inakuwa na majina tofauti tofauti kulingana na pale iko.
Haya, tufunze nasi pengine watahiniwa wataulizwa katika mitihani yao.
Ikiwa kwa kichwa hapa naitwa nywele. Ikiruka kidogo hapa naitwa nyuzi.
Ikiwa hapo kwenye macho inaitwaje?
Ikifika kwa macho hapa naitwa kope. Ikiteremka kidogo hapa kwa kifua naitwa malaika.
Halafu
Alafu ikiingia hapa hapa kwa kwapa na kule chini vile vile niliambiwa, lakini nimesahau.
Mimi ni Victor Mulama.
Vimbwanga vya Maisha hapa Radio Maisha pekee.